Nimefika hapa kwa lengo moja la kuja kuhabarisha umma ninaoongoza mimi katika wilaya hii ya Kigoma kwamba tarehe 21 na 22 mwezi wa 8 2023 tutakuwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika wilaya yetu ya Kigoma. Na kwa kuwa tuna halmashauri mbili, kwa maana ya halmashauri ya Kigoma na manispaa ya Kigoma, hivyo tutakuwa na siku mbili za kukimbiza mwenge wetu wa uhuru wa kitaifa 2023. Kwa hivyo basi, lengo la kufika hapa pia ni kuwaomba wananchi washiriki kikamilifu kwa wingi katika maeneo ambayo tutapokea mwenge. Mathalan, eneo la kupokelea mwenge la kwanza tutakuwa pia katika eneo la Kilemba, kata ya Mkigo, halmashauri ya Kigoma. Tutapokea tarehe 21 mwezi wa 8 2023. Niwaombe wananchi wote wanaozunguka kata hiyo ya Mkigo, lakini kata pia ya Nyarubanda, kuna Kalinzi, wajitokeze kwa wingi kuulaki mwenge wetu, kuupokea mwenge wa uhuru, mwenge wenye heshima, mwenge wenye historia. Lakini sambamba na hilo, tukishaupokea tutaanza kwenda kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukagua miradi, kuzindua, kuweka mawe msingi, kufungua, kutembelea. Tukitoka hapo tutapata nafasi ya kutembelea kikundi cha kina mama wajasiriamali, wamekopeshwa fedha zaidi ya milioni 12, na milioni 12 si haba, ni hela nyingi, na kwa sababu ni mapato ya ndani kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuweka jiwe la msingi mradi wa kituo cha afya Kalinzi, zaidi ya milioni 500 tulipewa katika eneo hilo, na kwa kweli tunaenda vizuri sana, tuko zaidi ya 95% katika ujenzi ule. Muda mfupi watu wanaanza kupata huduma. Na tukitoka hapo tutakwenda kwa muhisani kampuni ya GDM ambayo yenyewe ina kazi ya uzalishaji wa miche ya zao la kahawa na aina ya Arabica, na wao wamejitoa, wamewekeza zaidi ya milioni 750 kuhakikisha kwamba wameotesha miche zaidi ya milioni 3.500 kuwagaia wananchi bure. Lengo lao ni kupata soko la matunda hayo ya kahawa ili watengeneze sasa kahawa yenyewe kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa wananchi. Tukitoka hapo tutakwenda Mkongoro, eneo la usafi wa mazingira, tutakwenda kufanya usafi pale. Sasa kwa ujumla maeneo yote ambako Mwenge wa Uhuru unapita, tunaomba wananchi wajitokeze kupokea mwenge, lakini kushiriki shughuli ambazo zitafanyika pale kama zile za usafi katika maeneo hayo. Sasa tukitoka hapo tunasafiri mpaka eneo ambalo tutapata nafasi ya kuona klabu ya vijana ambao wanaonyesha wapinga rushwa pale Bitale, na kwenda pia eneo la Mkamba, kuna shule ya sekondari pale, kuona mazingira yalivyohifadhiwa, msitu pale mzuri. Na mwisho kata ya Kidawe tunakwenda kuweka jiwe la msingi madarasa 4 na matundu ya vyoo pale, zaidi ya milioni 110 imetumika. Tukitoka tunakwenda pia kuweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya lami Mwandiga ambao tumejenga zaidi ya milioni 571.2, kazi inaendelea. Na mwisho tutakwenda kwenye eneo la Mkesha Mwandiga. Hivyo basi wananchi wote tushirikiane bila kujali kabila, rangi, dini, nafasi za uongozi. Mwenge ni wa kwetu sote, una heshima yake katika taifa letu. Kwa mimi nawaalika watu wote, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa wote, wananchi wote kwa ujumla, asasi za kiraia, lakini bado pia wazee wa kimila, na najua kuna machifu wamo humu. Kwa hiyo nawaomba na nawakaribisha sana eneo lolote ambalo mwenge utapita, hata kama ni barabarani, tuulaki, tukae nao, wakati wa mkesha tukeshe pamoja. Mkuu wa wilaya huyu ninayeongea mimi, walipo wananchi niko mie. Kwa hiyo nawaomba sana washiriki kwa pamoja. Hiyo tarehe 21 tutakuwa tumeimaliza, tutakuja kukabidhi Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Kigoma, ambapo pale tutakwenda kukabidhia eneo moja linaloitwa Buronge. Tuna activity mbalimbali na klabu ya wapinga rushwa pale, kuna waviu pale, tutapata nafasi watagaiwa pia vyakula kwa ajili ya huduma wao. Tukitoka hapo tutakwenda pia eneo la usafi katika stendi yetu ya mkoa hapo ambapo mnajua Masanga maarufu, tutafanya usafi pale.
Na imani kwamba nawaalika pia wanahabari, mkiwepo nyinyi ndugu zangu na wananchi wengine, maasasi zisizokuwa za kiraia, za serikali, lakini pia NGOs mbalimbali, kama nilivyotangulia kusema, bila kujali makabila, rangi, dini, nafasi za uongozi, sote tushirikiane. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sote tunaishi nchi moja, upendo, uzalendo na ujamaa tulionao. Tukitoka hapo tutaelekea kwenda kuzindua, kuweka jiwe la msingi, kama sio kuzindua, kuna kata yetu imejengwa nyumba nzuri sana pale, ni ofisi ya mtendaji wa kata, zaidi ya milioni 57. Tutakwenda pale pia kwenda kuizindua, na baada ya hapo tutakwenda kwenye mradi mwingine pia ujenzi wa hiyo hiyo ofisi ya mtendaji, ujenzi wa hiyo hiyo ofisi ya mtendaji wa kata Katubuka zaidi ya milioni 64, na kuna majengo kwa maana ya madarasa karibu matano na vyoo pale, na pale pia tumewekeza Katubuka hiyo hiyo, lakini inasomeka kata ya Mwanga Kaskazini. Na pale tutakwenda kuweka jiwe la msingi, kama sio kuzindua kabisa. Na kuna zahanati kata ya Machinjioni ina zaidi ya milioni 108. Tutakwenda na huku pia tuna barabara ya lami iko jirani na ofisi ya RPC, na yenyewe tutakwenda pale kuzindua, imekamilika. Tutakwenda kwenye mradi wa vijana Azania Vijana Kazi, tutakwenda kutembelea pale wanatengeneza mikate, wako vizuri sana vijana, na tutakwenda kwenye mradi wa lishe shule ya sekondari Kigoma. Mwisho tutakwenda kwenye mradi wa maji kata ya Bangwe. Kote ile miradi ninawaomba wananchi tushirikiane kwenda na mwenge wetu. Mwenge tutakimbia nao, tutaserebuka nao. Tukimaliza tutakwenda ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa, yaani jirani pale. Tutasimama na mwenge wetu wa uhuru, tutakimbia nao mpaka uwanja wa Mwanga Center. Kwa hiyo pale juhudi zenu. Kwa hiyo wanahabari mwanze kujinoa kuanzia sasa, ni burudani, ni raha. Kwa hiyo nawaomba wananchi wangu wote kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kila siku, twende pamoja tuulaki mwenge, tushirikiane kwa pamoja, tukakeshe na mwenge wa uhuru pale. Nitafurahi sana kwa sababu mara zote nimekuwa karibu na wananchi, na ndio maana nimeona niwaambie hili ili tuende tushirikiane kwa pamoja tuupokee mwenge.
Community Center kati kati ya mji, uwanja ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma ameendelea kuufanyia mabadiliko makubwa ili uweze kutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu. Siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 tutakesha na mwenge kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka kesho yake tarehe 23 ambapo tutakwenda kukabidhi kwenye halmashauri ya wilaya ya Uvinza.
Nipenyeze swali hapo. Manispaa ya Kigoma ina wasanii mbalimbali ambao pengine hawapo vyuoni, hawako wapi, na pengine mtu anaweza akawa anafikiri hii ni fursa pia ya yeye pia kuonekana. Wamepewa nafasi kwenye hili na pengine taratibu ili na wao waweze kushiriki hiyo siku zikoje?
Kama nilivyotangulia kusema, sisi watoto wa mjini tutatoa fursa na tumejipanga kwa zawadi. Kwa hiyo wasanii wote wenye uwezo wa kuperform siku ya Mwenge tunawakaribisha katika viwanja vya Mwanga Community Center. Anafanya mziki lakini pia anatoa burudani kwa wananchi, lakini pia anaondoka na zawadi kutoka halmashauri ya manispaa Kigoma hii. Kwa hiyo wito wangu sisi, mimi kama mratibu wa Mwenge na kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma, ni kuwakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuanzia eneo la mapokezi, viwanja vya Buronge, stendi mpya ya Masanga, shughuli za usafi zitafanyika pale, ofisi ya mtendaji kule Buhanda, kata ya Machinjioni kule uzinduzi wa uweka jiwe la msingi zahanati, lakini pia uzinduzi wa barabara ya kiwango cha lami polisi pale, lakini pia uzinduzi wa ofisi ya mtendaji kata ya Katubuka, madarasa matano shule ya msingi Katubuka pale kutawaka moto. Wasanii wote watakuwepo pia katika maeneo haya. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kuwaomba wananchi wote bila kujali itikadi, rangi, wote tunaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuja kando kando ya barabara, eneo ambalo Mwenge wa Uhuru utapita, lakini pia kwenye miradi, na mwisho kabisa tuje tuserebuke Na wasanii wakongwe kabisa wa Tanzania hii na wenzetu wasanii wa kutoka Kigoma katika viwanja vya Mwanga Community Center siku ya mkesha tarehe 22 mwezi wa 8 2023. Asante sana.
Nadhani akikwambia watoto wa mjini.
Bila kujali umri wao, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya mkesha wetu pale viwanja vya shule ya msingi Mwandiga ambapo mwenge wetu wa uhuru utakesha katika halmashauri ya Kigoma. Lakini pia niwakaribishe katika eneo ambalo tutapokea mwenge wetu wa uhuru pale kiwanja cha shule ya msingi Kilemba, katika kata ya Kilemba. Tujitokeze kwa wingi tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru kutoka wilaya ya Buhigwe. Itakuwa asubuhi. Kwa hiyo niwakumbushe wote wananchi wote ambao wako vijiji vya jirani, maeneo mengi waweze kujitokeza kwa wingi tuweze kupokea, ambapo tutaanzia pale kwa ajili ya kutembelea miradi mbalimbali kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema. Kwa hiyo niwaombe tushangilie, tufurahi. Mwenge wetu ni mzuri. Mwenge wetu utafungua miradi mbalimbali. Mwenge wetu utaweka mawe ya msingi. Kwa hiyo tufurahie na tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwashangilia pia hawa wasanii wetu ambao ni tunu yetu pia. Asante sana.